بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara, na darsa iliyomalizika tulikuwa tunaielezea adabu ya 19 inayosema al-aula tarkul azli, lilokuwa bora zaidi ni kuacha al-azli. Tukafika katika sehemu inayosema walihadha, na kwa ajili hii ashara sallallahu alayhi wasallam, akaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam ila anna al-aula tarkuhu fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aidan qala, amesema na kwa ajili hii Mtume alayhi salatu wassalam akaashiria katika jambo lilokuwa bora zaidi ni kuacha hiyo azli. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema dhukira al-azlu inda rasulillah, palitajwa al-azlu mbele ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala, Mtume akasema walima yafalu dhalika ahadukum, na kwa nini anafanya mmoja wenu hivyo? Walam yaqul, wala Mtume akusema fala yafalu dhalika ahadukum, basi na asifanye mmoja wenu jambo hilo. Na kwa nini anafanya mmoja wenu jambo hilo? Hakukataza akasema na asifanye mmoja wenu jambo hilo. Sentence mbili tofauti, umefahamu? Yaani, na kwa nini mmoja wenu mpaka anapelekea anafanya jambo hilo? Fa innahu laysat nafsu makhluqa illa Allahu khaliquha, kwa sababu hakuna nafsi ambayo ilikuwa imeumbwa isipokuwa Allah ni mwenye kuiumba nafsi hiyo. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa kuwepo kizazi kupitia tone la manii ambalo mtu hufanya bidii kwamba tone hilo alimwagie nje, na Allah akawa amekadiria katika mbegu zile za uzazi, basi kuna sehemu katika mbegu zile Allah amekadiria kwamba ametia kauli yake kwamba katika tone hili papatikane fulani, papatikane Uthman au papatikane Aisha, basi lazima Uthman atakuja zake, lazima Aisha atakuja zake duniani. Na mtu atajaribu, atasema da, imemponyoka, simefahamu, atasema hivyo kwamba imemponyoka, lakini ona kama haikuingia kadha kadha. La, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Hakika Allah jambo lake anapoliambia kuwa kitu fulani, basi jambo hilo linakuwa, hakuna kizuizi, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia katika jambo hilo. Fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innakum latafaluna, na kwa hakika nyinyi mtafanya hayo. Wa innakum latafaluna, na kwa hakika nyinyi mtafanya hayo. Manake hivi kweli nyinyi mnafanya hayo. Wa innakum latafaluna, na kwa hakika nyinyi mnafanya hayo. Kisha akasema ma min nasamatin, hakuna nafsi yoyote. Ma min nasamatin, na katika lafzi hiyo ma alaikum alla tafalu. Katika baadhi ya riwaya nyingine hapo aliposema innakum latafaluna, ukienda katika riwaya ya Sahih Bukhari inasema ma alaikum, hapakuwa juu yenu illa tafalu, isipokuwa lazima mutekeleze hivyo. Lazima mutekeleze hivyo. Katika riwaya iliyokuwa katika Sahihi Bukhari. Kisha wakatoa maelezo kwamba la ba'sa alaikum in azaltum, maana hiyo wa innakum latafaluna, maana yake kwamba ikiwa kunawezekana kuepukana kufanya asli, basi epukaneni kufanya asli. Lakini wakasema la ba'sa alaikum in azaltum, hakuna ubaya kwenu nyinyi ikiwa kwamba mtafanya hiyo asli, hakuna ubaya. If kwa kuwa innahu lan yughayyira min qadari llahi shay'a, kwa sababu hakuna kitakachobadilisha katika makadirio ya Allah chochote kile. Ma min nasamatin, kisha ndo akasema ma min nasamatin kainatin, hakuna nafsi yoyote ambayo itakayokuwa kwamba ni yenye kuwa nafsi hiyo. Wanasema katika maneno hayo, yani fi ilmi llahi ta'ala, manake ma min nasamatin kainatin fi ilmi llahi ta'ala, hakuna nafsi yoyote ambayo itakayokuwa ni yenye kuwa katika elimu ya Allah, kwamba elimu ya Allah imetaka kwamba pakuwepo nafsi ya kike kwa kupitia maji haya, basi lazima nafsi hiyo itakuwepo. Au elimu ya Allah imetaka kupitia maji haya pakuwepo nini, pakuwepo nafsi ya kiume, basi lazima patapatikana jambo hilo, kwa maana hakuna ambaye atakayezuia. Ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Illa wa hiya kainatun, isipokuwa kwamba nafsi hiyo itakuwa ni yenye kuwa, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia. Katika baadhi ya riwaya imekuja maelezo ma min nasamatin kainati illa wa hiya kainatun ila yaumi alqiyama, lakini hasa riwaya iliyokuja ni hiyo ma min nasamatin kainatin ila yaumi alqiyama illa wa hiya kainatun. Kwa hiyo anasema hakuna nafsi yoyote ambayo ilikuwa imekuwa, kwa maana Allah ametaka ikuwepo fi ilmi Allah, katika elimu yake Allah, kwamba kupitia maji haya basi kuwepo nafsi fulani. Hakuna ambaye atakayeweza kuzuia kwamba nafsi hiyo isikuwepo, hata afanye bidii yoyote ile atakayofanya, hata afanye juhudi yoyote ile kwamba amejitahidi, amebeba ujauzito, akasikia labda kuna mwarobaini unatoa mimba, akaenda kunywa mwarobaini kawa ebo, sijui akasikia sijui kuna mwaliudi unatoa mimba, akaenda kunywa ebo, sijui akasikia kitu gani, uzushi mwingine akasikia kwamba kuna jambo hili nafanya hivi ebo, yani kama bado mimba ipo. Ikaja duniani akazaa, baada ya kuzaa akaenda kumtia katika lindi mtoto, basi anatokea mtu anasema mbona sikia sauti ya mtoto mchanga? Watu wanabomoa lindi, wanakuta mtoto wanamtoa, anaishi mtoto anakuwa mtu mzima. Si umefahamu? Wengine watoto wanaenda kutupwa katika majaa, wengine wanaenda kutupwa katika misingi, wanaokotwa wanakuwa. Na Allah yeye ndiye alotaka kwamba awe na umri wake ukue na afikie miaka kadhaa, akisha baada hapo ndio aondoke duniani. Hakuna atakayezuia uhai huo ambao Allah alikwisha kuupanga, hakuna. Si mama yake huyo mtoto, si baba yake huyo mtoto, si yoyote ambaye atakayekuwa anakusudia anasema mimi hapa huyu azai. Sasa je, wale majini wamekuja wakasema mimi ndio nilomzuia kizazi huyu asipate kizazi, ni uongo tu.
Tumefahamu ule ni uzushi ambao wao walikuwa wameuzua. Yule jini ataleta vitimbi vyake hivi na vile, lakini kama Allah amekusudia kuleta ujauzito na mtoto aje duniani, sio jini, sio binadamu, sio kumbe yote, hawezi kuzuia jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alolitaka, kwa sababu wewe ikutoshe maneno ya Allah anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa kijini ndo kashasema, jini ndo nani? Yeye si kiumbe kama viumbe wengine wa Allah? Ana lipi ambalo atakaweza kuzuia katika mamlaka ya Allah? Hakuna, hana uwezo huo wa kuzuia mamlaka ya Allah. Na wewe Muislamu ndivyo unavyotakana uitakidi hivyo, sema kwamba Allah mie bado hajanikadiria kuweza kupata kizazi, lakini Allah akikadiria kupata kizazi hakuna atakayeweza kuzuia, hata awe atakavyokuwa, afanye atakavyofanya, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia kizazi, kwa sababu uwezo wa Allah ni mkubwa mno, hakuna ambaye atakayezuia. Na Muislamu ndivyo ambavyo anatakana itakidi hivyo. Kwa hiyo wewe ukiitakidi kinyume na hivyo, basi unakuwa umeondoka katika ile itikadi ambayo ilikuwa sahihi, itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matatizo si kwa maana yapo, mja anajaribiwa, lakini sio wao wenye kuzuia, la. Haya, mtu inawezekana akajaribiwa, kanaumwa, akawa na tatizo hili, akawa na tatizo lile, anaumwa, sawa. Hayo matatizo Allah anamjaribu mja wake, lakini Allah amekujalia upite katika sababu ile, si kwa maana labda akaja jini akasema kwamba mimi ndio nilozuia huyu asipate kizazi na atopata kizazi maisha ni mwake. We nani? Wewe kwanza, wewe jini yenyewe kama tukimsikia hivyo unamwambia wewe unatakana mche Allah sana, na laiti kwamba tungekuwa tunakuona tungekutia bakora 100, kwa sababu tayari wewe ushakiuka ile mipaka ya Allah, yaani wewe ushamkufuru Allah kwa maneno yako haya tu. Naam, akaweka nambari moja, nasema rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim katika juzuu ya 4 ukurasa 158 na 159 biriwayataini, kwa riwaya mbili. Wa Nasai, na vile vile amesimulia Imam Nasai fil Ishra, katika Ishratun Nisa katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 82. Wa Ibn Manda fi Tauhid katika juzuu ya pili ukurasa wa 60 bil aula, nasema bil ula kwa ile riwaya ya mwanzo, sio bil aula, bil ula kwa ile riwaya ya mwanzo, kwa sababu amesema bil riwayataini, bil ula sio bil aula, bil ula kwa ile riwaya ya mwanzo. Wal Bukhari, na vile vile al-Imam al-Bukhari amesimulia katika sahihi yake katika juzuu ya 9 ukurasa 251 na mpaka 252 bil ukhra, kwa ile riwaya nyingine. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fil Fath, katika Fathul Bari fi sharh riwayati al-ula, katika kusherehesha ile riwaya ya mwanzo anasema ashara, ameashiria ila annahu lam yusarrih lahum bin nahyi, kwamba hajaweka wazi kuwekea wazi wa maswahaba bin nahi yale katazo. Wa innama ashara, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria ila anna al-aula, kwa hakika jambo ambalo kwa bora zaidi tarku dhalika, ni kuliacha jambo hilo. Lianna al-azla, kwa sababu al-azla inma kana khashyata husuli alwalad, kwa hakika jambo hilo limekuwa ni kuhofia mtu kupata mtoto. Fala faidata fi dhalika, basi jambo hilo la kuhofia kwamba mtu kutokupata mtoto halina faida, kwa sababu lengo kwamba watu wanatakana kwamba wapate mtoto, lengo la kuwa mtu anafanya asli kuhofia kupatikana mtoto, fala faidata fi dhalika, hakuna faida jambo hilo. Lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala in kana qaddara khalqa alwalad, ikiwa yeye Allah amekadiria kuumba mtoto, lam yamna alazla dhalika, yani hilo jambo hilo yanasema lam yamna alazlu, somo hivyo, lam yamna alazlu dhalika, azlu haiwezi kuzuia jambo hilo. Tumefahamu, azlu haiwezi kuzuia jambo hilo, yani mtu afanye azli atakavyo. Na kuna baadhi ya watu hawafanye azli, wao wanafanya tendo la ndoa mara kwa mara, lakini hakuna hata tone moja lililokuwa limekadiriwa kwamba kwa tone hili Allah amekadiria kwamba kiumbe. Yani watu wanafanya tendo la ndoa mpaka wanakwenda hospitali, Wengine naambiwa mbegu zako kidogo ziko chini hizo. Hizo ni fikra tu za kibinadamu, lakini hizo mbegu hizo unazoambiwa ziko chini hizo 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 Allah akitaka kuumba anaumba. Sijui umefahamu? Sasa ni mawazo na ni hali ambayo mtu akiambiwa hivyo anatakana afanye zile sababu za kibinadamu, si kwa maana labda bakia, afanye sababu za kibinadamu ili kama akiambiwa ale virutubisho ili kufanya zile sababu, kwa sababu Allah ndivyo ambavyo alivyowataka waja wake wapite katika njia hizo. Lakini wengine wanakwenda hospitali, wakifika hospitali anapimwa mwanamke yuko sawa, mwanamume anapimwa yuko sawa, naomba nyinyi hamna tatizo lolote, labda mkafanywe rukia. Maneno ya vijana wanasema wanahitaji rukia. Kwa hiyo wakaja fanywa rukia, vile vile bado hakuna chochote ambacho kilikuwa kimekadiriwa, kwa sababu bado Allah hajafanya nini, hajakadiria kupitisha nini, kupitisha kiumbe chake kwamba kwa hapa hawa ni waruzuku kizazi, hajakadiria hivyo. Lakini akikadiria Allah, basi hakuna ambaye atakayeweza kuzuia. Mwingine anasema mimi nilifikiria sizai tena. Kwa nini? Kwa sababu muda umerefuka, yeye hajapata nini? Hajapata mtoto. Lakini alipojaliwa mtoto sasa, sadah, Allah mkubwa sana, mimi nikafikiria sitopata mtoto tena. Sasa watoto wanafululizika tu mpaka anasema tufanye azli. Wewe si ndio ulikuwa kwamba unataka watoto, sasa mbona unasema sasa kwanza tupumzike kwanza? Sijui umefahamu. Sasa hiyo ndo hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria. Faqad yasbiqu al-ma wala yashuru al-azib, na huenda maji yakatangulia na yule mwenye kufanya azli asihisi chochote, yeye mwenyewe akaona ashafanya azli mimi, sijui umefahamu. Na hiyo hali zishatokezea kwa wengi, yani mtu anasema mimi nimefanya azli, mara mwanamke anaona tu anaumwa umwa, vipi, mbona najisikia kuumwa umwa, sijisikii vizuri, kizunguzungu kidogo, siko sawa. Anaenda kupimwa, anakutikana kwa yeye ni nani? Mjamzito. Sijui umefahamu, kutikana mjamzito. Vipi ujauzito? Mbona sasa nilikuwa nafanya azli. Sasa kwa watu ambao wengine tena hawana imani, sema wewe umetoka nje ya ndoa, wewe utakuwa, mimi sijafanya hicho kitu. Sasa wewe si kwani si ulikutana naye na yale maji kwa pengine alikwenda ndani. Na ndio maana inatakana mtu wa dini au mwenzake mtu wa dini, ili maana yake amjengee katika ile imani kwamba huyu hajamsaliti na huyu naye hajamsaliti mwenzake, ili maana yake kwamba unapotokezea jambo kama hilo, basi ijengewe katika yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Na hivyo ndivyo halisia ulivyo, yaani kwamba mtu inawezekana kwa pengine amefanya azli, kumbe kuna maji yasha chupa yashakwenda kwa nguvu, yani bila yule ambaye alifanya azli kujua, bila yule mwenye kufanya azli kujua. Na mfano hai, kuna mtu mmoja akanipigia simu anaambia manake huyu ahli huyu amekuja amekoga 40, lakini tumekutana naye basi kwa sababu ya ujauzito. Vipi hapa kuna fataha kuitoa? Hapana. Kwani mlikuwa hamjui? Nilikuwa tunajua. Lakini ndo bahati mbaya. Kama bahati mbaya si ya kwenu hiyo, iacheni mwenyewe ni Allah. Simefahamu? Hata kama bahati nzuri mwenyewe ni Allah. Maana yake mtoto ndo kwanza siku 40 mchanga na kadha. Acha. Sijui umeelewa? Mwanamke akanabakia analia tu. Analia sana. Si neema inakuja hiyo, unalia vipi sasa? Maana akajifungua kisha akakuga 40, kitu chengine hicho. Neema nyingine hiyo, hatusemi kitu chengine. Neema nyingine hiyo. Sasa anatokezea hayo na yapo mengi, na lao kwamba tutaulizana hapa, kila mmoja atasema mimi nina mfano wa nani yangu na mimi nina mfano wa nani yangu, sababu Allah akitaka jambo lake linakuwa. Na mmoja yeye Allah alimtahini katika hali kama hiyo, alimtahini katika mitihani kama hiyo, akaona kwamba mimi sibebi ujauzito bwana, kaolewa akawa hajapata ujauzito, pakatokezea akafanya nini, akagombana na mume wake akaachana naye. Sasa akasema yeye abebi ujauzito. Akaolewa na mwingine pia hajapata ujauzito, akaolewa mwingine hajapata ujauzito, akaona sina haja ya kuolewa. Kwa hiyo akamfuata shetani, akawa yeye sasa anaenda kufanya nini? Ile kuingia tu kwenye kufanya uzinifu, ujauzito huo, sijui umefahamu, ujauzito huo. Sasa fedheha, aibu, kadha na vitu kama hivyo. Lakini sasa hizo sio lolote, sio chochote mbele ya Allah, sababu shamwasi Allah, sababu sio njia ambayo alikuwa ameiweka hiyo Allah. Yaani Allah hakuiweka njia hiyo.
Sasa anasema faqad yasbiqu alma, maji huenda yakatangulia. Faqad yasbiqu alma'u, maji huenda yakatangulia. Wala yash'uru al'azil, wala yule anafanya azli asisi chochote. Fayahsulu al'uluq wa yalhaquhu alwalad. Kwa hiyo pakapatikana hapo sasa kutungika ile ndoa, yani ile tungika ile tunasema ile mimba na likakutana na nini mtoto. Wala rada lima qada Allah, wala hakuna ambaye atakayerejesha nini, kurejesha kile ambacho alichokuwa Allah amefanya nini, amekiandika. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye jambo lake anaposema analiambia tu kun, kuwa jambo fulani, basi jambo hilo linakuwa. Si kwa maana labda huyu mtu atafanya nini, itapelekea pahala kwamba aseme kwamba mimi bana asijawa tayari. Kama mmoja yeye asema manake mimi kilichokuwa kipo mimi bana sitaki niruzukiwe mtoto wa kike kwanza, mimi nataka wa kiume. Mungu mwenyewe anajua, haya nanukuu maneno yake, Mungu mwenyewe anajua. Sawa, we maneno haya si sawa, si maneno ya mtu ambaye mwenye kumpokesha Allah na mwenye kumtegemea Allah, bali mtu anatakana kwamba aombe kile ambacho kilichokuwa kina nini, kina kheri. Sisi tumefahamu ndicho ambacho anatakana kwamba yeye aombe. Naam. Kwa hiyo anasema fayahsulu al-aluq, yani inapatikana ile mimba kutunga na maji yalisakufanyika ile pande la nyama lile, kwa maana ikenda ile mbegu, wayalhaquhu alwalad, na vile vile mtoto sasa kufanya nini, kukutana na mtoto. Wala rada lima qada Allah, wala hakuna atakayepinga kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amehukumu. Qultu, mimi nimesema, al-Alama al-Albani anasema nimesema, wa hadhihi al-ishara, na kwa hakika ishara hii, inma hiya bin-nadhar ila al-azl al-ma'ruf yawma idhin, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kwa ile kuangalia ile asli ambayo ilikuwa maarufu wakati huo. Wa amma fi hadha al-asr, ama katika zama hizi, faqad wujidat wasail, wenda faqad wujidat, kwa hakika hupatikana wasail, njia, yastati'u ar-rajulu biha, anaweza mwanamme biha, kwa njia hizo, an yamna alma an zawjatihi man'an batan, anaweza mwanamme kuzuia maji kwa mke wake, uzuiaji ambao ulikuwa wa moja kwa moja. Mithlu ma yusamma al-yawm bi rabt al-mawasir, kwa njia ambayo inaitwa rabtul mawasir, yani kufunga ile sehemu kwamba kwa kifungo ambacho kisiingie yale maji yani kwa maana mtu akawa amefunga ile sehemu ya uke ile, kwa maana maji yasiingie katika ile sehemu husika. Wakis ka utush shuki, anasema wakis ka utushuki, haya majina ya Kiingereza yani anakuwa na ugumu wake kutamka, yani ndio zile tunaita kwa Kiswahili kwamba kisi manake ni mfuko fulani ambao anavaa mwanamme katika sehemu yake ya siri, kwa akifanya ile tendo la ndoa inakuwa hazifiki hizo. Kwa hiyo ndio zile kondomu ambazo zinazoitwa jina hilo. Kondomu sijui kwa jina la Kiswahili au Kizungu au kadha, lakini kwamba inakuwa ni kisi fulani ambayo inakuwa anavaa huyo mwanamme na mbegu anakuwa zinafanya nini, zinazuilika. Alladhi yudau ala udhwin inda aljimai, ambao huwekwa mbele, yani katika kiungo kile wakati wa jimai, wanahwi na mfano wake, yani kwa maana inavaliwa ile katika kile kiungo husika cha sehemu ya siri, kisha watu wanafanya tendo la ndoa, na ikifikia pahala kama labda kumwaga, basi zile mbegu zinakuwa zinamwagika ndani ya ule mfuko, hazimwagiki zikienda ndani ya nini, ya ile, yani ile fuko la uzazi moja kwa moja. Asema fala yaruddu alayhi hina idhin hadha alhadith wama fi ma'nahu. Asema fala yarid alayhi hina idhin hadha alhadith wama fi ma'nahu. Hadithi asema kwamba isomwe fala yaruddu alayhi, hadithi haijapinga jambo hilo, Hinaidhin, wakati huo, hadha alhadith, hadithi wama fi maanahu, na yale ambayo yalikuja katika maana yake. Somo hivi. Bali yaruddu ma dhukira fil amrayn alulayayn, bali imepinga yale ambayo yalikuwa yametajwa katika mambo mawili yale ya mwanzo, wa khasatan athani minhuma, na hasa hasa jambo la pili katika hilo. Fataamal, basi lizingatie jambo hilo. Na kufanya hivyo yani kwamba mtu akavaa ule mpira akasema hataki kwamba mke wake abebe ujauzito kwa wakati ule, jambo ambalo lilikuwa halina ubaya nakubalika, simefahamu. Lakini ikiwa kwamba kweli mwanamke atapata haki yake ipasavyo katika ile tendo la ndoa, kadhalika na mwanamume naye atapata haki yake katika tendo la ndoa, simefahamu. Lakini bila shaka pakivaliwa kitu kutakuwa kuna weakness, simefahamu. Kutakuwa kuna nini? Kuna weakness, kwa sababu kile kitu husika kwa kitu husika kinakuwa hakijakutana. Kwa hiyo hapa katikati kuna nini? Kuna kizuizi ambacho kilichokuwa kimefanya nini? Kimezuia. Kwa hiyo ni jambo ambalo uzuri kwamba mtu asivae hiyo mipira pamoja na kwamba atajitahidi hiyo asli ifanyike, na Allah akikadiria kuumba ataumba tu hata huo mpira, sijui umefahamu. Huo mpira ikiwa Allah amekadiria hicho kipira kinapasuka tu, sijui umefahamu, kinatoboka kinakwenda zake, yani kwamba Allah kishakadiria katika ile maji yale kwamba kupatikane kiumbe, basi ule mpira kabla hata hajafika wakati wa zile mbegu kutoka, yani kile kipira kinapasuka yenyewe, kinawekwa, yani tundu inawekwa tayari, njia inawekwa tayari, yakitoka tu yale moja kwa moja yanaenda zake. Baadaye sasa nilivaa mpira hapo mimi, sasa ulivaa mpira, huo mpira unasaidia nini? Wakati Allah akashakadiria kuumba, akikadiria Allah kuumba hakuna atakayezuia. Hata mtu avae mpira, avae chochote kile atakachovaa. Lakini Allah akitaka jambo lake linakuwa. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio anasema wa ala kulli hal, na hali yoyote ile, maana na katika hali zote, falkarahatu indi fima idha lam takra, anasema basi karaha ipo kwangu mimi, fima, katika yale ambayo idha lam yaktarin mal amrayn, itakapokuwa haijaambatana mambo mawili, au ahadihima, au moja katika mambo mawili, shay'un akhar, jambo jingine. Huwa min maqasidi ahli al-kufri fil azli, ambayo ni katika makusudio ya watu wa kafiri katika azli. Mithlu khawfi al-faqri min kathrati al-awlad, mfano kuogopea ufakiri, umaskini, katika kwa kutokana na ule wingi wa watoto. Yani ikawa kama sema watu wanaogopea umaskini, kwa hiyo idadi ya watoto ikaekwa maalum, sijui umefahamu. Watu wakawa na idadi maalum ya watoto, yani watu kila nchi ikasema kila mtu wa nchi azae watoto wasiopungua 5 basi, yani kwa maana akifika 5 hamna kuzaa tena, unakwenda unafungwa uzazi, hamna kuzaa tena. Na huyu mwingine akifika watoto nchi nyingine wakifika watoto watatu nafungwa, hakuna kuzaa tena. China sijui alikuwa ameweka watoto wangapi, nakumbuka wawili. Wamezidisha sasa hivi kidogo. Walikuwa wawili, sasa hivi wamezidisha sijui watatu kadha, kitu kama hicho. Hamna kuzaa tena. Mradi kwamba uhuni tu. Manake hizo ni silka za uhuni, sio silka za Uislamu. Ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Watakallufu al-infaq alaihim, na ule kulazimika kulisha kuwalisha watoto, tarbiyatihim, na kuwalea. Kwa hiyo wanaona itakuwa ugumu, itakuwa kadha, kwa hiyo akaika hali hiyo. Na kuna maajabu mengi sana katika hizi nchi, kuna maajabu mengi sana katika nchi, yaani kuna maajabu tofauti tofauti. Hizo nchi nyingine hizo ukizisoma nini zake za maajabu. Kuna hayo, kuna mtu sijui akifika umri fulani, haya meno ya magego haya ende akayatoe, yaani haya meno ya magego haya ya juu mawili na chini mawili na huku juu mawili na huku chini mawili. Ndio maana unakuta nchi hiyo vizee vingi yani vinazeeka kabla hata kufika wakati wa kuzeeka. Kwa nini? Kwa sababu yale meno mtu anayatoa kabla, yani kwamba kung'oka wenyewe. Si jambo ambalo kwa sila sawa. Sijui nani aliwapachika itikadi hizo, na wao wenyewe wakaona kwamba ni jambo la sawa na ndio tamaduni zao, kwa hiyo ikawa na wanalifanyia kazi jambo ambalo kwa sila sawa, na Uislamu kwa kinyume na hivyo ambavyo wao wanavyofanya. Asema fa fi hadhihi alhala tartafi'u alkarahiyatu ila darajati at-tahrim, basi ule karaha unapanda daraja yake mpaka kufikia katika daraja ya uharamu. Liiltiqa'i alazil fi niyyatihi mal kufar, kwa kule kukutana Yule mwenye azli katika nia yake pamoja na makafiri mwenye kufanya azli, alladhina, wale ambao kanu yaktuluna auladahum, wale ambao walikuwa wanawaua watoto wao, khashyata al-imlaq wal-faqri, wakiogopa manake kula pamoja nao na ule ufakiri ambao walikuwa wanaogopa nao, yani kwa maana wakawa wanafanya nini? Wana hofu katika hali hiyo. Kama huwa maarufu, kama ambavyo jambo hilo lilikuwa maarufu. Bikhilafi, kinyume, ma idha kanat almar'a, kinyume itakapokuwa mwanamke maridha, mgonjwa, yakhsha tabibu an yazdada mardhaha, daktari akaogopea kuzidi maradhi yake, yani an yazdada mardhaha, kuzidi yale maradhi yake, bisababi alhamli, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ujauzito. Kwa pengine labda huyo ana mshipa ndani ya sehemu yake ya siri, kwa hiyo akizaa sana itapelekea huyu aparalyze sehemu yake ya kiuno yote, sijui umefahamu? Au kwamba ana mshipa katika kifua unatoja damu, umezibwa mara kwanza hujakubali, mara pili umezibwa hujakubali, mara tatu umezibwa hujakubali, na kila akizaa ndio unakuwa ule mshipa unaleta athari zaidi. Kwa hiyo akamwambia huyu akizaa mimba hii tufanye kwamba mimba hii ndio ya mwisho, bora na kushauri nenda kaoe mke mwingine, huyu mpumzishe katika jambo la kuzaa. Fayajuzu laha, itajuzu kwa huyo mwanamke